Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji, karibu katika kuifata ile plati ambayo siku hizi inatikisa jiji la Bujumbura. Hapa ni kituo chako pendwa ambacho kinakuletea burudani zote, asilimia zote ni jiji la Bujumbura pekee, Buja Flavor. Na leo hii tuna mwanadada ambaye sasa hivi anatikisa na wimbo wake wa One Love. One Love aliyomshirikisha Vichou Love kutoka Peace and Love. Kwanza mambo vipi?
Poa.
Karibu Bujumbura.
Asante.
Unajisikiaje kuwa katika jiji hili kama hili hapa?
Da, najisikia vizuri sana, hewa nzuri, yani fresh tu kabisa, hata eneo hili napapenda sana.
Na tuweze kuzungumzia wimbo wako mpya ambao umeachia na Vichou Love.
Yeah.
Nataka nijue kwanza mpaka kuja kuandaa kutunga na kila kitu ili kugharimu siku ngapi?
Hapana, kwanza One Love tuliandikia tu studio. Siku moja tu na tukamaliza.
Ukiangalia mapokezi ya wimbo huu ukoje sasa hivi?
Mapokezi ya wimbo unamshukuru Mungu sana, iko vizuri, iko vizuri kabisa.
Katika moja ya vitu ambavyo mashabiki huwa wanajaribu kucomment ni kutokana na jina lako la ili la Brisexy.
Yeah.
Ili jina wanasema kwamba ni jina ambalo haliwezi likatajika msikitini au kanisani. Inakuwaje ili jina ulilipata vipi?
Hapana, ni jina nzuri sana Brisexy Briana. Unajua Bri ni Bria Briana, alafu sexy ndo ikaingia pale katikati. Wewe kwa muonekano wako kwanza, gisi unavyoniona mimi unanionaje kwanza?
Afu hii One Love, tukiangalia zamani kuna mwanamuziki ambaye alikuwepo, alikuwa anaimba raga. Nikiwa namzungumzia mfalme mwenyewe wa raga aliyoanzisha tuseme vile.
Yeah.
Ana wimbo wake unaitwa One Love. Una uhusiano vipi huu wimbo wako na ule wake?
Kwanza wimbo wangu na wake hauna uhusiano kabisa wote ule. Kwanza mfalme gani huyu?
Namzungumzia Bob Marley.
Bob Marley. Okay. No, wimbo wangu wa One Love na wa Bob Marley kabisa. Kwanza wake sijawahi hata kusikia. Labda kama naujua ila na usahau, unaona eh? Lakini si unajua tunaimba vitu ambavyo vilishagaimbwa. Sasa sisi tunakuja tu kuchange change style zetu hivyo. Lakini title ni moja tu, lakini maneno ni tofauti kabisa.
Niambie nani audio ulitengenezea wapi na video ilitengenezwa wapi?
Yeah, audio nimeitengeneza pale Bantu Boy, video nimeitengenezea DRC.
DRC hapa hapa maeneo ambapo unapoishi Uvira au ni DRC nyingine?
Yeah, tumetoka tumeenda Bukavu, tukaenda Goma, tukarudi mpaka nyumbani Uvira, hivyo tumetembea kabisa.
Kwa hiyo ni director gani ambao umemtumia pale kwenye ni kutoka Burundi au anatokea pale pale Uvira?
Yeah, director wangu kwanza ametoka Tanzania. Anaitwa Blackfish. Yeah, nimemsafirisha kutoka Tanzania mpaka DRC.
Tumeona vile vile Brisexy umetengeneza platform yako inakuwa ni kubwa zaidi. Tumeona una collab na Barnaba kutoka Tanzania, sasa hivi una collab na Vichou kutoka Peace and Love. Nataka uniambie hizi harakati au hizi connection unazipata vipi?
Yeah, unajua mtu akiwa mkarimu, mpole, mcheshi huwa anapata vitu ambavyo anavyovihitaji yeye. Ukarimu wangu na upole unanisukuma hata kwa watu wengi. Na zaidi ya hao nitaimba hata na zaidi ya hao. Unaona eh? Naweza nikaimba, naweza nikasema hivi, mtu hataki kukurupuka. Kama una malengo fulani hivi na lazima ile malengo yako uitimize.
Sasa na mapokezi ya huu wimbo kweli umeridhika nao mpaka sasa hivi? Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii popote pale unapopita, pongezi za hapa na pale, message unazozipata zipo vizuri?
Yeah, pongezi nazozipata ni nzuri sana kwa sababu video ina quality nzuri sana. Yaani hiyo video siwezi nikailinganisha aseme na video ya mtu fulani hivi, but ni video ambayo ni ya kipekee, unaona. Kwanza unapoona ma image za mule ndani, kuna watu wengine ma video zao wanakopi, ila mimi hapana. Ni akili yangu mimi na director wangu. Namwambia director, hapa napenda tufanye hivi juu ikuwe hivi. Yaani sikopi mtu kabisa.
Unataka kuniambia umesema kuna wasanii wengine na madirekta wengine wanakopi, ni akina nani hao kama sio siri?
Hamna, siwafahamu, lakini baadhi ya madirector wanakopi sana.
Brisexy unaonekana sana na Vivance.
Yeah.
Unaonekana sana na umeshafanya naye kipindi. Tunataka kujua uhusiano wako wewe na Vivance uko vipi?
Kwanza Vivance ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri sana. Yaani katika watangazaji wa hapa Bujumbura, Vivance ni mtu mzuri sana kwa sababu wakati ni mfahamu Vivance nilimfahamia kwenye Rema TV, Rema FM. Nilivyomfahamu Vivance nikamwambia matatizo yangu. Vivance hakuwa mchoyo kwangu. Akanambia usijali, nitakusaidia, nitafanya liwezekanalo ili nikusaidie. Kweli na Mungu akasaidia, Vivance iko anaenda ananisaidia kabisa polepole.
Matatizo umesema matatizo mani yapi hayo? Hebu tufahamishe.
Unajua tu changamoto kwenye mziki ni hatari baba. Unajua kwetu mimi na trend sana. Ukifika nyumbani unamuuliza Brisex Briana ni nani, hata katoto kadogo katakuleta kwetu. Sasa jinsi ninavyofahamika kule kwetu ndio jinsi na mimi napenda nifahamike hapa Burundi.
Okay. Vile vile tayari tuna tetesi au tuna habari ambazo sasa hivi za kuaminika kwamba uliingia makubaliano na uongozi wa Vichou Love, nikizungumzia The Fighter, na mlikubaliana, kuna baadhi ya vitu mlikubaliana, kuna fedha ambayo wewe uliitoa ili ufanye collab na Vichou Love, lakini hapa kati inaonekana kama kuna tatizo, kuna sintofahamu kati ya wewe na Famba mpaka ikapelekea wimbo wako ukawa unafanyiwa figisu. Hebu tupe ufafanuzi kidogo kuhusiana na hili.
Hapana. Tuko sawa tu, ila muda ndo haujaruhusu, labda angali bize, unaona, lakini muda ukiruhusu, kama ubize wake unaisha, mambo yatakuwa tu sawa.
Wimbo wako huu umepostiwa, Vichou Love kauposti au uongozi wa management ya The Fighter umesha posti?
Bado.
Kuna tatizo gani?
Hata mimi ukiniuliza hiyo tatizo sijui. Yaani hadi sasa niko najiuliza ni nini sijui. Makubaliano yetu tulikubalianaga hivi. Nyimbo ikitoka tutasaidiana, kama ni mamedia tu tunasaidiana, kama ni kuposti tunasaidiana. Lakini cha kushangaza nyimbo imetoka, nafanya media tour mimi peke yangu, alafu nimeposti peke yangu, sijaona support yoyote ile. Yeah.
Kama sio siri tuambie ulitoa kiwango gani mpaka ukapata ile collab?
Ni hela ya kutosha, ni hela ya kutosha kabisa. Ni hela tu ya kutosha.
Kama ngapi? Inaweza kuwa inaanzia kwenye milioni, laki ngapi?
Amna, nimetoa tu hela ya kutosha. So unaona kwa kumsafirisha tena yeye hapa na Vichou waende DRC, wamekula wamekunywa nini vile, alafu director tena naye pia kumtosha Tanzania, kumgongea visa naye vile vile. Yani ni video imenigharimu hela nyingi sana, lakini mimi sioni ile. Yeah, sioni ile kabisa. Nimesamehe tu.
Kwa hiyo sasa hivi unamwambia kitu gani Epifamba?
Amna, Epifamba ni peace and love tu, tuko pamoja. Akijisikia aposti, kama ajisikia aache.
Lakini inaonekana kuna tatizo hapo.
No, mimi sijui tatizo. Ndio maana mimi nakwambia sijui tatizo yoyote please. Sijui tatizo yoyote mimi na Epifamba, sijui kabisa.
Umeshawasiliana naye?
Yeah.
Akasema
Ndio maana nakwambia nasubiri muda tu, nasubiri muda ya peut-être angali occupé. Saa atakuwa disponible, saa atafanya vile. Unajua mziki haitaoza eh. Hata ya kiposti bengine sasa aliposti kwa account yake bataona kama alishare linki, bataona kama ni ya mupya, kumbe ishatoka depuis zamani. Yeah.
Ila kuna majibu ambayo tayari unayo alikupatia, wewe unasubiria sasa kile ambacho kitakachotokea. Funguka, usiwe mchoyo, maana kusema ukweli vingine inakuweka wazi.
Ndo nimekwambia, nimeshatanguliza kukuambia ni muda, petit à petit. Labda iko occupé, il va faire ça, mais je sais pas, sijui. Yeah. Akipenda afanye, akipenda aache. Moi je m'en fous. Moi je m'en fous.
Naam, tukizungumzia wimbo nataka kuniambia kule nyumbani sasa Uvira wameupokeaje huu wimbo?
Oh, hii nyimbo kwanza inapendwa sana kwetu. Inapendwa sana, sio kwetu tu, hapa Burundi inapendwa. Kwa sababu ni nyimbo nzuri sana, video ya quality. Yaani hata mimi mwenyewe nilivyovaa mule nilipenda sana. Ningetamani hata iwe kweli. Unaona? Yeah.
Niambie kitu gani ambacho kinakufurahisha kwenye sini ambazo ulizozi act?
Kitu ambacho kwenye sini nilizoziact pale, navaa shela pale, jamani pale nimepapendo, nakwambia natamani hata iwe kweli.
Oh, unataka kuniambia wewe haujaolewa kweli?
Amna, mwe single girl. Unajua nimevishwa pete ujue.
Mzuri kama wewe kweli? Hatari sana jamani.
Yeah.
Kwa hiyo akina brother kule wanavyotuangalia wanaruhusiwa kukutafuta sasa hivi?
Unajua nini? I'm a single girl. Yeah, niko single.
Kwa hiyo watakutafuta.
Aha, sijui. Si. Ni hatari.
Unajua ukitoa fursa kwa vijana lazima vijana na wenyewe wachangamkie, umeshaona. Kwa hiyo umeturuhusu tukutafute.
Si kawaida sana kama ni kikazi sawa.
Ila kwenye mapenzi na umetuimbia mapenzi lakini.
Hapana, siko tayari. Ndiyo, nimeimba mapenzi ndiyo, lakini siko tayari kuyatimiza sasa hivi. Yeah.
Kwa hapa Bujumbura wewe kama wewe umemchagua kweli Vichou na mkafanya naye collab. Wasanii ambao wewe unawakubali hapa Burundi ni akina nani?
Kungambo wa wanaume kwanza nakubali kama ni wawili hivi. Nakubali wawili kwa ngambo wa wanaume. Ila wote wanaweza. Ila wenye mimi nazoea na wenye wanajulikana kwetu. Yeah. Kwanza umoja ndo anajulikana kwetu, na enzi zile Black G alivyofanya vizuri, alikujaga kwetu, naye pia wanamfahamu hata kama kazima sasa hivi. Najua amezimika, si ndio? Kwa sababu hatusikii.
Ila yupo anaimba.
Yupo lakini hatusikii new song zake. Yeah. Lakini
Ni nani hujamtaja lakini huyo ambao umesema wanakubali?
Legend mwenyewe Big Fizzo anakubalika sana kwetu na anafanya vizuri sana kwetu. Hata na Lolilo pia enzi zile amefanyaga vizuri kwetu sana. Na akakuwa anakuja kwenye maconcert nini vile. Pia Shan Queen naye wanamfahamu kwetu, lakini saa hizi naona meremba, sijui anaachia nani game. Unaona? Ndio hivyo.
Okay. Mimi ni katika kabla ya kufanya interview na wewe nilijaribu kuweza ku background maisha yako na namna ulivyofanya kazi pale Uvira, ila inaonekana kwamba wewe ni msanii mmojawapo ambaye ni mkubwa pale kwa upande wa kina mama, yani wasichana, wanawake, wewe ni mkubwa sana na vile vile unapambana na wanaume pale. Nimeona jina la Alias Baby na ni mtu ambaye kidogo inaonekana kama nyinyi watu wawili hamuelewani, wewe na Alex Baby hamuelewani pale.
Hapana, mimi na Alias Baby hatuna tatizo yoyote ile, tuko sawa tu.
Mpo sawa?
Yeah, tuko sawa.
Mbona kwenye rekodi inaonyesha kwamba kuna tarehe ambayo sasa hivi sikumbuki vizuri, mliwahi kufanya show siku moja, alafu jiji lenyewe ni lidogo.
Aise, ndugu mtangazaji wewe. Yaani wewe noma. Ndio, ilikuwa kipindi niko Dar es Salaam, alafu nakuja kufanya uzinduzi wa album yangu inaitwa Taratibu. Nilivyokuwa nafanya matangazo na zilikuwa concert tatu.
Tatu.
Yeah, concert tatu, lakini yangu ikatoka number 1.
Sasa ilikuwaje mpaka mkafanya show zote hizi tatu afu jiji ni lidogo?
Wamenifuatilia.
Kwa hiyo wewe ndio ulianza.
Mimi ndo nimeanzaga, wao wamenifuatilia tu nyuma. Wamesema acha tumkomeshe, yani tugawe watu. Malheureusement balifanya bakanguka tu. Mimi ni kuonyesha kama mimi ndo malikia wao kila siku. Nikakuwa hapo, yani mawaziri walikuwa kwenye concert yangu, wakuu viongozi wa nani. Kulikuwa baadhi ya watu wengi sana na nilifurahi sana. Na concert zilikuwa tatu Uvira.
Okay. Tukiangalia vile vile wewe ni mmoja wa wasanii, inasemekana kwamba unatoka sana na kimapenzi na wasanii wengi pale Uvira. Yaani kwa wakati mmoja wewe unaweza ukawa na mahusiano na wasanii zaidi ya mmoja. Ni swala hili ni la kweli?
Si kweli, sijawahi kutoka na msanii wa Uvira.
Una uhakika?
Of course.
Kwa hiyo pale Uvira wewe unatoka na nani?
Sina boyfriend.
Haukuwahi lakini.
Uvira, mimi napendanaga na wageni. Anatoka nchi za mbali kula anakuja Uvira kisha muona Brisex Briana. Mimi napendanaga na watu wa nje, sio mule mule ndani, hapana.
Kwa hiyo wale mahomeboy wa kinyumbani nyumbani huwa haututaki kabisa. Una tatizo gani na sisi lakini?
Amna, sina tatizo yoyote, lakini si level yangu tu.
Au hatuna ule mkwanja kukupa tufunguke.
Sio mkwanja, sio mkwanja, level inazidiana.
Mwili wa watu wakubwa mbona wasema ndio mwili wetu sisi. Na nguvu hizo ambazo labda inawezekana labda ni nguvu, si wote wa vijana wa mji wa pale huenda kuna ambao wana nguvu. Sasa
Jamani.
hebu tufafanulie, tueleweshe level gani ambayo unaizungumza.
Unajua labda hawana kiakili.
Yaani mtangazaji umenifurahisha leo jamani. Leo mimi nimefurahi sana. Aisee, ulikuwa wapi siku zote hizi?
Basi maomboy. Umesikia jamani, yani hapa yani kama kidogo yani, lakini hata kama ameongea hiki kitu msikatiki moyo, ipo siku Brisexy tutakuwa naye tu.
Jamani. Si kweli.
Kwa hiyo hakuna siku ambayo itatokeaga kweli unatokea kimapenzi na kijana wa pale kweli?
Pale nyumbani? Hapana. Haitotokea. Kama wakunipata zamani, hivi sasa watanipataje tu? Eh? Queen of Uva Music watanipataje tu?
Sasa unakuwa level nyingine, Bongo Flavor, Mabuja Flavor, nini kitu kama hicho.
Yeah. Ndio, nani Kenya flavor, Kampala flavor, unaona? Hivyo.
Okay. Nadhani tumeongea mengi na tumechonga mengi ya kuchekesha na ya kufurahisha. Ndugu mtazamaji, kama umefika sasa hivi, nataka nakuomba urudi nyuma kidogo, kuna mazagazaga ambayo umepitwa. Kwa kumalizia, nataka uniambie ni wito gani ambao unawaambia mashabiki zako ili waweze kukusupport na kuweza kuinua muziki hususan wa Uvira. Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mashabiki zangu nawapenda sana jamani, na ninawajali sana, na niko najitahidi kuwafanyia mambo mazuri, tena video za quality. Nanyi basi munisupport, msubscribe channel yangu, mushare linki zangu, na muna comment pale, na mimi views zikiongezeka na subscribers zikiongezeka, basi na mimi mnanipush mimi msanii wenu, naendelea nazidi kuwafanyia mambo.
Na jina gani unalitumia sasa kwenye hilo jina mtu akiandika hivyo anakupata?
Brisexy Briana tu. Aya, ananipata kabisa.
Hauna lolote la kuongezea au la kumalizia?
Nawapenda sana na ninawaandalia, niko na mipango ya kuandaa concert hapa Bujumbura.
Tarehe ngapi?
Sijaona tarehe kwa sababu sijaongea na management yangu.
Vivance.
Yeah. Jamani.
Mwanangu lazima baada ya interview namfuata. Anipe mchongo na mimi naingia kwenye management.
Afu jamani.
Ndugu mtazamaji wa Platform Show, nadhani umemsikia vyema sana Brisexy alivyo fafanua vizuri kwa uzuri kabisa mambo yake ambayo ameyafanya na ambayo atakwenda kuyafanya. Tujiandalie show kabambe kama alivyosema, baada ya kuzungumza na management yake. Ametuambia hapa mara ya kwanza ametudanganya, amesema kwamba Vivance nini na nini, ila sasa hivi amefunguka kwamba ndio meneja wake, ndio namsimamia. Ndugu mtazamaji, hichi ni kituo chako pendwa na nikukaribishe kufuata vingine vipindi. Mimi ni mfano mtangazaji. Tukutane ile ile sehemu.
Platform Show. Platform Show.